Anakatia girlfriend yangu.
Ngoja.
Pole.
Iza je.
Pole pole.
Mzee ameona umemletea kwa kitu soft.
Bana, naona nimemletea kitu soft hapa.
Wewe uko na miaka ngapi?
21 years.
Na baba yako?
Ako na 37.
Na mama yako?
Eh, baba yako ako na 37.
Ndio.
Na mama yako?
Mamangu ako na 35.
Okay, wewe ni 21, babako 37.
Mamangu 30, 35.
Kwani walikupata wakiwa na miaka ngapi?
Hapo sijui sasa.
Okay, sawa. Na huyu girlfriend yako naye ako na miaka ngapi?
Ako na 19 years.
Ah, hiyo lazima baba yako atanyemelea. Kama baba yako ako 37,
Ah, Ah, ako sawa na 19.
Yeah.
baba yako bado hajazeeka bwana.
Ndio ataseka vile sana.
Ya, si ati sana, baba yako bado wanatoshana na Ronaldo. Wewe unaona Ronaldo ni kama amezeeka.
Hapana.
Alafu
Na mbona unaona ati baba yako amezeeka sana?
Lakini
ati
ananinyemelea vibaya vile.
Sasa wewe baba yako hajazeeka unaleta manyanga.
Sasa baba yangu bana anataka kumkomesha hiyo tabia yenye ako nayo.
Ngoja nikuulize, unafanya nini kwa baba yako kama uko na demu?
Huwa analeta sasa, wanamleta kama weekend hivi.
Na siuache kumleta hizo weekend.
Siwachi kama hutaki baba yako aone package yako, siuache.
Sasa hapo
Hmm? Wewe umefuata tabia za mama yako ama za baba yako?
Mimi
Mm.
na mama yangu.
Mama yako naye
Mama yako ako na tabia kaa za bibi yako ama?
Mama yangu kako na tabia kasa bibi yangu bana.
Na bibi yako vile ananyemelewa na baba yako anaingia box ama aingi?
Anaingia pois.
Kwa hivyo mama yako ako na hii tabia kama ya bibi yako.
Eh,
Yeah.
Hii ni
kumaanisha baba yako aliona tabia za mama yako akaona afadhali tu.
azipeleke hapo kwa huyu msichana juu umeleta msichana ako na tabia kama za mama yako.
Bana.
Alafu wewe pia uko na tabia kaa za mama yako.
Hii ni laana iko kwa hii familia.
Hapo eh.
Sasa siri unataka kutobolea nani?
Hivi nataka kutobolea babangu.
Umwambie vipi?
Anataka mwambie hivi achane na msichana wangu.
Msichana wako ama mali ya package yako.
Achane na package yangu bana, hiyo si poa.
Ngoja, uko na mtoto?
Niko na mtoto mmoja hivi.
Umeshaoana?
Eh, hapana.
Uko na mtoto na huyu mali yako ama uko na mtoto pali pengine nje?
Niko na pahali pengine nje.
Ah, ndugu, na ndio maana baba yako anafurahia hivyo.
Oh. Hii ni shida ya familia tu hii.
Kumbe uko na tabia tu kaa za babako, alafu unawekelea mama yako.
You are your father's son.
Sasa babangu mara ya kwanza alinifanyia hivyo, tena nikaamua.
Ala.
Kwani ulianza kuletea baba yako hao wasichana ukiwa na miaka ngapi?
Sasa nilikuwa nianza tu kuanza kuleta kaa niko 18 hivi, kaa nimemaliza hivi.
Oh, siku ile ulikuwa ushaanza kutosha mboga ukaanza kuleta na baba naona unaleta mboga inatosha.
Eh.
Ya sasa yeye akaamua lazima akulia vako.
Na yenyewe anakula hiyo vako.
Anakula hiyo mama.
Anakula hiyo vako kuruka sana brother. Sasa unataka kutobolea baba yako siri.
Nataka kumtopolea.
Ah, mtobole.
We babangu, mahali penye huko wanakuomba wachane na Masi. Masi nimetoka naye mbali sana. Sasa we usione nikiishi na Masi na alafu nadhani ni msichana kwako. Huyo ni pipi yangu, naomba wachane na yeye.
Unataka ushauri kutoka kwa wanajambo?
Nataka ushauri.
Haya.
Saa hapo hivyo dijani cheze rege moja hivi.
Goja DJ atakuchezea rege moja kushamalizana na baba yako na Masi kwanza, sawa?
Ya.
Haya.
Sasa ulikuwa unataka muziki gani tusikie kama?
Nataka kayo ya.